Ukiangalia hizi kodi ambazo Amin Kasim alikuwa anatupitisha kodi mbalimbali, kuna kodi nyingine imesaulika.
Ndio. Ehe.
Nafikiri kuna wavuvi Mwanza wamegoma kuuza samaki kwenye viwanda vya samaki na viwanda vya samaki nafikiri vimetoa tishio la kutaka kufunga viwanda vya samaki wakidai kuna asilimia kadhaa ya kodi imeongezwa kutoka kwa amini huko kwa hiyo wavuvi wanapoenda kuuza samaki wanakatwa nafikiri asilimia wanakatwa 2%.
Mhm. Mhm. Du.
Sasa kuna kodi nyingi zimeongezwa. Kuna watu wanalalamika kuhusu bili za umeme, amini kuhusu luku, kuhusu maji. Kuna taarifa nyingine zimeongezwa very strategic na kwa siri sana, na unaweza usielewe, na nafikiri hata kama watakusudia kutoa tozo baada ya mara ya simu, sio kwamba watazitoa wasijue mahali pa kwenda kuzitafuta.
Mhm. Mhm.
Kuna mahali wanakwenda kuziweka na hawatapiga kelele, na ninawas sana tu, na watu watajikuta alikuwa akilipa maji 10,000 pengine sasa anaweza akawa analipa maji shilingi 12,000.
Mm. Ndio.
Watu wengi wanaweza wasirealize hiyo, lakini nafikiri ni kitu kitafanyika.
Mm.
Serikali haina pesa
Ndio.
na kwa sababu haina pesa iko confused sana. Nimeangalia hata alichokifanya waziri mkuu Arusha.
Mhm.
Waziri mkuu ameenda Arusha. Sasa hivi Arusha mjini huruhusiwi kununua Tanzanite ukiwa Arusha mjini, huruhusiwi kununua Tanzanite ukiwa Moshi.
Mhm.
Watu wote wenye master dealer license wamelazimishwa kwenda kufungua ofisi Mererani kule Mbuguni, kinyume kabisa na utaratibu na sheria.
Ndio. Mhm.
Mimi kama nina master dealer license, ninalipa kodi, nafuata sheria za nchi, napaswa kuwepo mahali popote katika mipaka ya Tanzania. Sasa hizi confusion zinapeleka message kwamba serikali imechanganyikiwa na waliharibu sana uchumi miaka 5 iliyopita, walidisturb NGOs nyingi. Mimi niko Arusha, 70% ya NGOs zilizokuwa na wageni ziliondoka, watu walinyimwa permit za kufanya kazi, biashara nyingi zilifungwa.
Mm.
Maria, unafahamu Tanzanite Kikwete ameondoka, aliacha gramu moja ni 1,400,000 triple A.
Ndio.
Leo Tanzanite gramu moja ni 300,000 400,000.
Yes.
Kuna kushuka kwa 80% mpaka 90%.
Mm.
Wakati watu wanaongea habari ya COVID na restrictions za COVID, wao walifanya mzaa, wakaweka mpaka watu ndani.
Terrible. Mm.
Leo dunia nzima inamaliza habari ya vaccination.
Mm.
Unaona Canada wanafungua boda zao na Marekani, Uingereza sasa watu wanaweza wakafly, lakini with masharti kwamba uwe labda na umefanya dozi mbili za vaccination. Sasa sisi ambapo tunategemea utalii pia kwenye GDP, ndo kwanza tunaanza kutoa takwimu za uongo kuhusu COVID. Kwa hiyo maana yake tutaendelea kuwa kwenye blacklist. Maana yake kutakuwa na sustainable fluctuation kutoka sasa mpaka miaka 5 inayokuja. Watanzania wasitegemee wepesi kabisa. Ni kwamba basi la kuelekea Zimbabwe tumelipanda, lakini sasa tumepanda Marco Polo. Wakati wa Magufuli tulikuwa tumepanda la Kichina, sasa tumepanda Marco Polo. Kwa hiyo hawana hela na hawana pesa kabisa, hawana pesa ya kurani shughuli za serikali, kwa sababu hii miradi wanaosema wanaitafutia pesa, hii miradi yote iko funded.
Mm.
Reli wamechukulia mkopo, tulimuona Magufuli akiwa na wakurugenzi wa Standard Chartered Bank wamechukulia mkopo, na hata ukiangalia taarifa za Benki Kuu unaona hata mikopo ya ndani imeongezeka sana wakati wa Magufuli.
Ndio.
Ukiona serikali kuu inakopa benki za ndani, maana yake serikali kuu inaua private sectors, kwa sababu mabenki mara nyingi yanapokwenda kukopa na serikali huwa mara nyingi yanakubali haraka kutoa ofa kwa sababu ya guarantee ya kulipwa mikopo yao. Kwa hiyo maana yake hata mikopo katika sekta, I mean, mikopo ya ndani kutoka serikalini kwenda kwenye commercial bank imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo pia vile vile ni taswira nyingine kwamba hali ya uchumi ni mbaya. Sasa hawana tax base. Investors wengi waliondoka, wengi waliondoka. International Arusha ilikuwa ni almost Arusha ni cosmopolitan city, watu waliondoka. Kwa mfano tu mtu kama Aga Khan aliyekuwa anatengeneza university pamoja na hospitali kubwa I mean university hospital kuliko yoyote Afrika Mashariki.
Ndio.
Aliondoka na akaenda akapata ofa Uganda, Entebbe kwa Museveni, kwa sababu tu ya mambo haya ya ajabu ajabu ya hizi tax implications za mambo ya kodi. Sasa kwenye situation kama hii ulitarajia rais ahunt brain, sio kutengeneza makada kuwa mawaziri.
Ndio.
Alitakiwa afanye analysis ya hili tatizo la kiuchumi na la kibiashara ambalo kimsingi linaendelea kuwepo, atafute watu wenye uwezo mkubwa wa kusaidia kufikiria.
Ndio.
Na uwezo huo mkubwa, kwanza kabisa ilikuwa ni kuanza kuleta mabadiliko ya sheria na katiba ili kutoa confidence na kueliminate uncertainty ambayo iko kwa watu wengi sana, kwa uhuru wa mahakama, alete katiba ambayo ingetoa uhuru wa bunge, alete katiba ambayo ingetoa uhuru wa kiuchaguzi, ili wale wafanyabiashara na investors wakubwa waone kwamba Tanzania ni mahali ambapo tunaweza kuwa na sustainable investment, kwa sababu kuna namna Tanzania inaweza ikaingia.
Ndio.
Sasa hii kodi imeletwa kwa ajili ya kutafuta kusaidia mishahara, ni kutafuta namna gani serikali ita survive. Kwa Mama Samia mwenyewe amesema uchumi ulikuwa unakuwa kwa 4% na amekiri kwamba hali ya uchumi ni mbaya. Mama Samia na Magufuli wametofautiana miezi 5. Magufuli miezi 5 iliyopita alisema uchumi wa Tanzania unakuwa kati ya 7% na 8%, na walikataa hata takwimu za World Bank na IMF. Sasa kama kwa uchumi unaokuwa kwa 4% ama 5%, kwa uchumi ambao unaomba wafanyabiashara warudishe pesa benki, kwa taifa ambalo unasema kwamba wafanyabiashara mkirudisha pesa benki hatutachukua pesa, kwa taifa ambalo wafanyabiashara wenyewe waliogopa kufanya deposit kwenye bank accounts, maana yake ni kwamba taifa hilo hata benki ziko kwenye hali zinapumulia sana mashine. Sasa ili alikupaswa kuwa ombi, yani rais unapoingia madarakani unaporealize kwamba watu wanaogopa kufanya hata bank deposit, maana yake mmefika kwenye hali mbaya sana. Maana yake serikali imegeuka kuwa kikundi cha majambazi waliovaa suti, na maana yake walikuwa wanapora pesa za watu, na ndio sababu rais ana pledge sasa, na waziri anasema mkiweka pesa benki hazitachukuliwa. Lakini Maria, pesa benki zilikuwa zichukuliwa na majambazi, pesa benki zilikuwa zinachukuliwa na task force ambayo ilikuwa inakuwa created na serikali ya Magufuli. Lakini kuna excuse wanatumia, na hiyo nimeona sana wanajaribu kusema jamani, sasa tumwache mama, mama yeye anaenda vizuri, mama sio serikali.
Ndio.
Jamani, Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, alikuwa ni vice president wa serikali ya Magufuli, alikuwa ni mshauri namba 1 wa serikali iliyopita. Chama kinachotawala sasa hivi sio Chadema, ni Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Mawaziri 80% wameremain ni wale wale ambao Magufuli aliwaacha. Kwa maana yake ni kwamba wakurugenzi wa majiji wa kwenye wizara, kila kitu kimebadilika, ni kwa kiasi kidogo sana. Ilani ni ile ile walionadi pamoja, uchaguzi ni ule ule ulioibiwa pamoja. Kwa hiyo hakuna excuse yoyote yule ya kusema kwamba Mama Samia apewe muda. Hawezi kupewa muda kwa sababu huyu sio Fatuma Karume kwamba anahitaji kuijua serikali, kuisaji serikali. Huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi wakati Magufuli akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na huyu alikuwa ni makamu wa rais na sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo yeye alikuwa anaingia kwenye vikao vyote vikubwa vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna kunadi ilani, kuimplement ilani, halikuwepo yeye, na mambo yote aliyotokea katika serikali ya awamu ya tano hawezi kujitenga naye hata kidogo. Yeye alikuwa ni vice president, alikuwa ni vice president na mjumbe wa kamati kuu wa chama chake.
Ndio.
Kwa vikao vya vikuu vya chama aliingia vilivyoongea mikakati na implementation ya kujenga chama chao, na vikao vikuu vya kuongoza nchi aliingia kwenye vikao hivyo. Kwa hiyo Mama Samia hawezi kujitenga kabisa na uchumi wa Magufuli, na kwa hiyo hakuna uchumi wa Magufuli ama uchumi wa Samia. Huu uchumi na maisha tunaopitishwa sasa hivi ni uchumi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao tunaendelea nao. Sasa hiki kinachosemekana kwamba mama alikuwa ajui na sasa mama ameguswa, Lissu ameelezea vizuri sana, liko kikatiba.
Asante sana. Ehe.
Hakuna sheria ya fedha inaweza ikapita bungeni ama ikaenda bungeni bila consent ya rais, na haiwezi kumalizikia bila consent ya rais.
Ndio.
Sasa masuala kama haya na hata hii kelele wanaopiga wanaosema kwamba CCM ni mama aguswa, hajaguswa kwa sababu kuna kilio cha wananchi.
Ameguswa kwa sababu kuna statement ya yule CEO wa makampuni ya yote ya simu aliyesema kwamba kuna decline kubwa ya matumizi ya miamala ya simu baada ya hii kodi kuwa introduced. Kwa wamerealize kwamba target zao zinashindwa kuwa fulfilled baada ya hii kodi. Kwa actually hawaitoi kwa sababu ya kilio cha wananchi, wanaitoa kwa sababu inashindwa ku reach their targets.